Umekuwa utakifata maneno yake. Walimwengu walisema sajua hata sipojua kwa wazazi wake. Binadamu ni kama maua, sababu tumeumbiwa sote. Moyo wa mtu mfano wa jalala ama misili ya kichaka, kuna mengi yanatupwa na mengine mengi ndani yamejificha. Usimshike shalubu eti kisa amelala na ameficha makucha, ila nafuu kwa mchukuzi ndo kuvuja kwa pakacha.
Mambo MK.
Fresh. Niambie.
Yaani umeadimika wewe.
Nimeadimika kivipi yani?
Yaani hata shule uji.
Hi? Yaani wewe uelewi kwamba shuleni mimi na suspension.
Mimi sitaki kujua yote haya. Sitaki kuongea sana hata hivyo. Na kukumbusha tu kwamba Jumatatu ni mtihani.
Sasa masuala ya Jumatatu mtihani unaelewa sijasoma alafu unaniambia masuala ya mtihani. Yaani unataka nifeli wauni yani wananidharau ile ile alafu wananichukulia kwamba muuni kafeli sijui nini. Wanisikie mimi siwezi kutokea kabisa.
Utajua mwenyewe. Mimi nishakwambia.
Ila sema nini? Mimi nitatokea tu kwa sababu nakupenda.
Nakukubali sana mtu wangu.
Okay, yote na yote. Mimi nimekumisi sana. Sasa kama vipi unaweza kutokea mazingira hivi ya magetoni, si unapaelewa?
Sawa, mimi nitakuja. Usijali.
Poa, haina noma.
Haya, ngoja mimi niwahi maana nimetumwa.
Okay, poa. Kwani unaelekea wapi?
Nenda sokoni.
Poa, haina noma.
Haya.
Eh? Unatembea tu mwenyewe kwa malingo. Yaani umesahau kwamba hapa mtaani watoto wa bata wengi. Tena wanapiga kama kwenye movie za Kihindi. Kuwa makini bana.
Haya, asante.
Huyo Isolata hajaamka mpaka sasa hivi.
Nadhani atakuwa amelala.
Sasa analalaje mpaka sasa hivi wakati leo ndio siku yake ya kuripoti?
Lakini unamjua alivyo mvivu huyo.
Isolata! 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 Njoo basi mara moja.
Sasa
Hapo jambo.
kwa marahaba
Isolata,
beba.
leo ni siku ya kuripoti shuleni. Kwa nini unachelewa?
Nilikuwa najiandaa.
Mdogo wangu Isolata, leo ni siku ya wewe kuripoti shuleni. Na kuomba shuleni huko upate masomo na wala si vinginevyo. Nisingependa nawe pia uwe mjinga kama nilivyokuwa mimi. Mimi nilishindwa kuipata bahati uliyoipata wewe. Nilishindwa kusoma. Nimekutoa Bongera sekondari na kukuleta Zakia sekondari kwa sababu tu ya kuwa na ukaribu na mimi. Hivyo nisingependa uniangushe kwa hili. Tunaelewana mdogo wangu?
Ndio kaka, mimi nimekuelewa.
Mimi na wewe ndio tuliobaki kwenye nusu hii ya dunia. Wazazi wetu washatangulia mbele za haki. Hivyo ningependa usome. Maisha yaliyoko hapa nyumbani sisi wenyewe ndo tunayoyajua. Nitafanya kila aina ya kazi ili mradi tu mdogo wangu usome. Hivyo usiniangushe kwa hili. Umenielewa?
Sawa kaka.
Basi nakuomba uende shuleni kwa maana mpaka saizi hapa ushachelewa. Sawa mdogo wangu?
Sawa kaka. Bye bye kaka.
Haya, poa.
Kama laumba mbingu na jua, alisema mshike asiende zake. We ni nani umejiona umekuwa, utakifata maneno yake. Walimwengu alisema sajua, hata sipojua kwa wazazi wake. Binadamu ni kama maua, sababu tumeumbiwa sote. Moyo wa mtu mfano wa jalala ama misili ya kichaka, kuna mengi yanatupwa na mengine mengi ndani yamejificha. Usimshike sharubu eti kisa amelala na ameficha makucha, ila nafuu kwa mchukuzi ndo kuvuja kwa pakacha.
Down. Are you all in the class? Yes. Okay, let us proceed. Before that, mmefika wote? Mmehudhuria wote? Ndio. Na wale jamaa zangu wameshafika? Wakakue. Wewe simama. Hii sura mbona ngeni? Unaitwa nani?
Naitwa Violata Zakaria.
Violata, umetokea wapi?
Nimetokea Bongera Secondary School.
Karibu sana Zakia Meghji. Umeamua kuhamia kwetu huku?
Ndio.
Hapa sisi ni kusoma na kufaulu tu. Uko tayari kusoma?
Ndio.
Utafaulu? Hapa lazima upate division 1. Upate ngapi?
Division 1.
Karibu sana.
Asante.
Sit down. Mlinidanganya kwamba wote mpo. Wanafunzi watatu hawapo. Magabilo yuko wapi? Hayupo. Dawson? Hayupo. MK yuko wapi? Hayupo. Hao wanafunzi wanaelekea kushindikana. Hawafiki kwa wakati darasani, hawahudhurii kipindi, shuleni wanakuja muda wanaotaka. Haya, tuendelee. Dunia itawafundisha. Tunaendelea na somo letu la geography.
Hodi. Hodi. Wenyewe humu ndani? Kinyago chako kile.
Unamaanisha mume wangu yupo?
Naomba nitie.
Karibu sana mheshimiwa. Karibu. Habari za asubuhi.
Salamu yako mimi hapa sijaijia salamu. Huu mguu unaouona hapa, nimeijia pesa yangu, yani kodi yangu ya nyumba. Unafikiri nyumba ya babako eh? Yaani unaishi tu unavyotaka kama vile yaani sikiza nikwambie sisi. Nataka pesa yangu bwana.
Kama aloumba mbingu na jua alisema mshike asiende zake. We ni nani umejiona umekuwa utakifata maneno yake? Walimwengu alisema atajua hata sipojua kwa wazazi wake. Binadamu ni kama maua, sababu tumeumbiwa sote. Moyo wa mtu mfano wa jalala ama
Topic tuliyokuwa tunaendelea nayo ambayo ni photographic measurements kwenye kipengele cha photo scale. Tuko sawa hapo? Ndio. Tunaendelea kuangalia scale ya photograph, especially aerial photograph ambayo tumesema photo scale ni sawa sawa na focal length unagawanya kwa height of the ground pamoja na flying height. Sawa wanafunzi? Ndio. Kwa kutumia hii formula tunaweza tukaangalia mfano na unaweza ukafanya swali lolote lile linalohusiana na photometric scale. Mfano,
Sema nini? Yule alivunja leo.
Yeye vipi tena?
Ndiyo najua kuwa hapa nimepanga na ni wajibu wangu kukulipa kodi. Lakini kuna changamoto kidogo tu imeingiliana, hivyo pesa kwa sasa sina, lakini nahisi nitakuzingatia.
Pesa yangu mimi, nyumba yangu unanipangia masharti ya kunilipa wewe, nyumba ya kwako, ya baba yako. Sasa nikwambie, ninaondoka, ila nitakaporudi.
Moyo wa mtu mfano wa jalala ama misili ya kichaka, kuna mengi anatupwa na mengine mengi ndani yamejificha. Usimshike sharubu eti kisa amelala na ameficha makucha. Kama laumba mbingu na jua alisema mshike asiende zake. We ni nani umejiona umekuwa utakifata maneno yake? Walimwengu alisema sajua hata sipojua kwa wazazi wake. Binadamu ni kama maua, sababu tumeumbiwa sote. Moyo wa mtu mfano wa jalala ama misili ya kichaka, kuna mengi anatupwa na mengine mengi ndani yamejificha. Usimshike sharubu eti kisa amelala na ameficha makucha, ila nafuu kwa mchukuzi ndo kuvuja kwa pakacha.